Jeshi la Urusi limethibitisha kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Ukraine usiku wa kuamkia Ijumaa ya leo kama kisasi kwa kile ilichokiita mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na Kiev ndani ya ardhi ya Urusi. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, mashambulizi hayo yalihusisha silaha za masafa marefu, makombora ya hypersonic aina ya Kinzhal na drone. Wizara hiyo ilieleza kuwa mashambulizi yalilenga viwanda vinavyotengeneza drone na mifumo mingine ya kijeshi, maeneo ya kutengeneza vifaa vya kijeshi, uwanja wa kijeshi wa ndege na kiwanda cha kusafisha mafuta. Malengo yote yaliyolengwa yamepatikana kwa mafanikio, ilisema wizara hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelitaja shambulio hilo kuwa moja ya mashambulizi ya anga makubwa zaidi kuwahi kuikumba nchi hiyo, akisema liliambatana na vitu 550 vya angani zikiwemo drones 350 hasa za Kiiran aina ya Shahid na makombora ya ballistic. Amesema mashambulizi yalilenga maeneo ya Kiev, Dnipro, Sumy, Kharkiv na Chernihiv na kwamba watu 23 wamejeruhiwa. Vyombo vya habari vya Ukraine vilionyesha video zenye moshi mzito ukitanda angani na moto mkubwa katika baadhi ya maeneo ya Kiev, hali iliyowalazimu wakazi kuvaa barakoa. Mamlaka za mtaa ziliripoti uharibifu wa ghala, karakana na majengo kadhaa. Zelensky alichapisha ujumbe katika mtandao wa X akisema operesheni za kuzima moto na kuondoa vifusi zinaendelea. Hili lilikuwa shambulio kubwa lililokusudiwa kwa makusudi na kinyama. Ameongeza kuwa jeshi la Ukraine limeangusha shabaha 270 za angani huku drone 208 zikidhibitiwa kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Kwa upande mwingine, Urusi imesema iliangusha drone 48 za Ukraine zilizolenga maeneo ya ndani ya nchi hiyo. Mwanamke mmoja mzee aliuawa katika mkoa wa Rostov na kituo cha umeme kiliharibiwa huko Sergiev Posad karibu na Moscow. Zelensky ameomba msaada zaidi kutoka kwa washirika wake wa kimataifa hasa Marekani ili kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine. Amesisitiza kuwa mashinikizo makali kupitia vikwazo na kushambulia miundombinu ya kiuchumi ya Urusi ndiyo njia pekee ya kumlazimisha Putin kubadili msimamo wake wa kivita.